Nilimshangaa Mungu na nikaogopa.
Yes. Amen.
Mungu Bwana anatokeaga kwa watu walio na kafara.
Amen.
Wewe bisha tu. Soma Zaburi ya 50.
Yes.
Utaona? Soma Zaburi ya 50. Nisomee Zaburi ya 50 mstari wa 5. Soma mstari 10. Soma hata. Usikilize pointi za Mungu aliye hai. Anaongea vitu sana. Nikasema, Mungu. Tunahitaji ufahamu. Tunahitaji ufahamu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50.
Maandiko
Anasema
yanasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu
nikusanyieni wacha Mungu wangu.
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Oh.
Yes.
Sio kila mcha Mungu. Anasema ambao kumbe agano.
Waliofanya. Amen.
Dhabihu inafanya makubaliano, inafanya mikataba.
Yes.
Akasema nikusanyieni wacha Mungu wangu ambao wamefanya agano nami kwa nini?
Kwa dhabihu.
Kwa nini?
Kwa dhabihu.
Sio kwa maombi.
Amina.
Hajasema nikusanyie wacha Mungu waliofunga mlimani.
Yes.
Akasema nikusanyie wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu.
Hapana. Amina. Yes. Amina.
Ukiwaleta wao inatokea.
Amen.
Endelea kusoma ona.
Yes.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
Yes. Mstari wa 6. Na mbingu zitatangaza haki yake,
Na mbingu, huyo nani huyo mcha Bwana?
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitashuhudia.
Sikieni enyi watu wangu, na mimi nitaongea, mimi nitashuhudia.
Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako.
Niliye Mungu.
Sitaukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Ndio mstari Bwana. Anasemaje?
Sitaukemea kwa ajili
Sita kukemea kwa ajili ya dhabihu.
ya dhabihu na kafara zako.
Kumbe sio dhabihu anakemewa.
Yes.
Biashara kitu wewe. Ndio wewe. Kazi wewe. Hautapinduka.
Yes.
Anasema aliyetoa dhabihu sikemei.
Yes.
Angalia.
Na kafara zako
Hebu rudia kwanza mstari.
sitaukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Hiyo Biblia inadanganya.
Yes.
Hiyo Biblia ni uongo.
Amen kabisa.
Nataka kwenye Biblia ya King James Version.
Yes. Kabisa.
Nataka Biblia nzuri. Unayo? Una Biblia nzuri?
Yes.
West, somea maandiko. Hii Biblia jamaa haiaminiki.
Yes. Amen. Danganya hii. Yes.
Hiyo ni NIV. Hebu soma.
Zaburi ya 50
Mstari wa 6. Anza mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza unasema, Mungu, Mungu Bwana.
Mstari wa 5.
Watano. Jikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Kwa sio maandiko waliofanya agano na mimi kwa maombi.
Kwa dhabihu, sio maombi.
Kwa dhabihu, sio maombi. Endelea.
Mstari wa 6, na mbingu zitatangaza haki yake,
Mbingu zitaongea haki kwa aliyefanya covenant.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena,
Sikieni nyinyi watu wangu. Mungu anaongea na wewe sasa hivi. Sasa sikiliza.
mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako.
Yes.
Mstari wa 8, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Okay, ngoja. Kumbe asiye na dhabihu anakemewa. Akiinuka kwenye biashara, acha wewe, huna faida. Akiinuka kwenye biashara, acha wewe, huna faida. Sitakukemea. Kumbe anakemeaga. Ukishangaa umeanzisha jambo, unaona kama hapa naenda kutusua, utakemewa. Sitakukemea. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu. Okay, subiri kidogo hapo. Simama hiyo. Angalia Kornelio. Kornelio kwa mataifa hajamwamini Yesu. Alikuwa sio wa ufalme wa Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, alikuwa akimcha Mungu na kutoa sadaka nyingi. Sasa zile sadaka, kwa sababu ya system ya ulimwengu wa kiroho ulipotengenezwa, kuna aina ya sadaka zikifika kiwango zinagonga. Zikigonga, Mungu akasema, kuna vitu vinagonga hapa. Ni vya nani? Alipocheki anataka atokee. Akasema, huyu jamaa mwenyewe amezingua, haiko sawa. Lakini akasema okay, malaika nenda kamwambie Kornelio sala zake na sadaka zimefika, ila kamweleza tena watu Yafa. Wakamwita Simoni. Huyo Simoni akija atawaeleza, mueleza mambo ya mpasaka. Kwa nini Mungu mtokee? Kwa nini umtokee Kornelio? Kwa nini sio Mathayo?
Sadaka.
Kornelio alijua kuingia Ulimwengu usioonekana. Huu ulimwengu hauingiwaje na maneno tu. Unaingia kwa kafara. Wakama nielewa?
Amen.
Wakama nielewa? Okay. Wewe unakemewa, kitu kifanya kinaanguka chini, kifanya kinaanguka chini sababu huna kafara, huna dhabihu. Na dhabihu ni moja ya sadaka kawaida. Sio Mungu. Hayo sio dhabihu. Kama uliza Ibrahim mpaka moyo unasema, Mungu mwenyewe anasema akageuza uso asiangalie. Kinachofanyika kwa ile kafara anayoitoa kwenye nchi kwa sababu ya watu. Akageuza uso wake ukutani. Halafu umekuja unaenda kuingia mahali pa hukumu. Oh, hakuna hukumu bila kafara. Endelea.
Na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Na afadhali niongee kafara amesikia sasa kuna kwa sababu mchungaji afundisha kafara tena. Kutoa kafara afadhali ameongea na kafara zako. Umemuelewa? Na kafara zako ziko mbele yangu.
Daima.
Endelea.
Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako.
Ndio.
Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Umesikia kazi hiyo Ndio. Ndio.
Mstari wa 12.
Endelea.
Kama ningekuwa na njaa
Mungu anasema okay, subiri mtumishi. Mungu anachokihitaji ni nidhamu. Halaki buku yako. Halaki 200,000 yako. Anataka nidhamu. Akasema ndio maana anasema vitu vyote ni vyangu, kama ningehitaji kula ningekamata twiga mrefu kuliko kajogoo kako. Ningepika. Endelea.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo.
Kama ningekuwa na njaa, ulimwengu ni wangu na Biblia zake.
Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Je, nini nyama mafahali kweli?
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru
mtimizie aliye juu na nadhiri zako.
na nadhiri zako. Endelea.
Mstari wa 15. Ukaniite siku ya mateso.
Aha. Subiri sasa. Ufanye hayo yote ndio baba uyafanya ukitukika
Utiki.
Hamna kitu.
nani akiwa kwenye kafa huyo kafara hana tena nani ndio kinafanyika kwa Kristo wengi. Akasema ukishafanya hayo ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Pigie Yesu makofi. Baada ya nini? Baada ya kafara ikiita.
Yes.
Mwanangu nisikilize. Hakuna Wakristo wako sawa kiroho.
Yes.
Wananena kwa lugha. Wanaenda mbinguni ila wanaingia kama Lazaro.
Amen. Hapo.
Kwa sababu hawajui principle ya kuingia hapa.
Yes.
Hapo wameingia maombi mwanangu. Hapo wanaingia kwa kafara.
Amen.
Na ukishazitoa akasema niite siku ya mateso nitakuokoa.
Amina. Yes.
Na wewe utanitukuza. Kwa nini? Una kafara zako hapa. Kwa hiyo sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, maana kafara zako ziko mbele yangu daima.
Amen.
Hebu mtekenye mwenzako, vipi kwenye hazina kuna kiasi gani?
Amen.
Muulize, mwambie vipi kafara zako mbinguni vipi? Kama ni ile buku na ile jelo. Na hiki, hebu sema na hiki kimefanya wengi wamekuwa shida. Okay, siku moja nikasema kati ya kunguru na kuku wanaoliwa ni nani?
Kuku.
Kunguru anazaa kama kuku, lakini ule kuona wingu limefunikwa na kunguru amekuwa kuoni hapa, kwa sababu ni wengi.
Hapana. Hapana.
Kuku na kunguru sasa hivi wengi ni wapi?
Kuku.
Chombo kitumikacho
Hiyo kisafishwacho.
vinaliwa vinaongezeka.
Yes.
Nyie kunguru hamliwi, kwa hiyo hamwezi kuongezeka.
Amen.
Nyie mbwa mnazaa watano, ng'ombe mmoja, ila ng'ombe wawe wengi, mbwa hata mkizaa 20 mtaongezeka.
Amen. Amen. Hapo.
Sina kukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Yes.
Okay, sikiza wana Mungu. Katika vitu ambavyo nilisoma, hebu tusome maandiko yake. Tusome andiko hili. Tusome hili. Nisome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Soma chap chap. Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Mstari.
Wa kwanza.
Soma mstari 12.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Maandiko yanasema huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao
Yes. Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi.
mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Na hata alipokwisha kuijenga nyumba yake
Alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana
na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu,
na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu,
ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu,
ila watu walikuwa wakichinja dhabihu wapi?
katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana
Katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwako nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile.
hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye,
Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake.
ila hakutoa dhabihu,
Ila hebu rudia.
ila hakutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Rudia vizuri, rudia vizuri andiko. Alafu wewe kunyang'anya mic.
Yes.
Rudia. Mimi sina Biblia hapa, rudia.
Sulemani
Ila
ila hutoa. Yes.
Uwe mpe miwani.
Yes.
Ila kutoa dhabihu mahali pa juu.
Hutoa mahali pa juu. Yes.
Endelea.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Sulemani huyo akaenda Gibeoni ili huko Gibeoni akatoe dhabihu, kwa kuwa
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
ndio mahali pa juu palipo pakuu.
Sulemani akatoa sadaka 1000
Sulemani akatoa sadaka 1000
za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Na huko Gibeoni alipomaliza kutoa kafara, mzee akatokea.
Yes.
Alipotokea
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
akamwambia,
Yes.
akamwambia
Omba utakalo nikupe.
kwa nini dhabihu?
Ametoa. Yes.
Akachinja nini?
Sadaka.
Nono katika Gibeoni.
Yes.
Alivyomaliza Mungu akatokea. Kwa nini?
Amen.
Ulimwengu ule wa kiimani, mimi niwaeleze kweli, ndio maana wajanja wajanja wote hawezi kuingia, kwa sababu hii mambo haihitaji akili za shule.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Ndio maana nasema amewaficha wenye hekima, akawafunulia watoto wadogo.
Wa dunia. Yes.
Akasema alipomaliza Mungu akatokea, akamwambia sasa omba utakacho nitakufanyia.
Yes. Amen.
Akasemaje Suleiman?
Sulemani akasema, umemfanya mtumwa wako Daudi baba yangu, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea fadhili hii kubwa, maana umempa mwana uketi kitini pake kama ilivyo leo.
Ndio. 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 Hapo ni maombi wakati Mungu yupo. Muulize mwenzako, unajua kumleta afu ongee? Kwa sababu huwezi ongea, umlete akifika umweleze.
Yes. Amina.
Sasa Suleimani anatoa hoja, maana mzee yupo.
Yes.
Muulize mwenzako, ukitoa hoja yupo?
Hapo.
Anaongea mzee yupo. Mzee anambia, hebu niambie sasa utakacho. Suleimani anaanza kubatuka, anatiririka. Mzee, umefanyia mzee wangu fadhili nyingi, umemfanikisha, umemfanya hivi na hivi, umetendea hivi na hivi. Anaongea kwa anasikilizwa.
Amen.
Na kule mwisho, hata mtasoma tena nikitokea. Kule mwisho Suleimani akamwambia, kwa sababu hiyo na kuomba sasa.
Yes.
Anaomba maana mzee yupo.
Yes.
Wewe unaongea yupo, umemleta kwa sababu mpaka umlete, ndipo mueleze.
Amen. Hapo. Yes. Hapo.
Na njia ya kumleta ni dhabihu.
Yes.
Kauliza kwa shetani. Kama waweza kwenda mapuki kienyeji, mapepo hayaji, ni ya kiroho mapepo, majini ya kiroho hayaji mpaka yafanyie jambo.
Yes.
Wewe niangalie.
Yes.
Mpaka ufanye kitu.
Amen.
Uweke vitu ndio yaje.
Amen.
Yakija ndio ueleze.
Yes.
Wewe unaongea na pepo alipo.
Amen. Hapo.
Mungu Suleiman akataka kumleta kwanza.
Yes.
Kumbuka katika Gibeoni hata maombi aliyoomba amebeba kafara.
Amina.
Alipomaliza Mungu akatokea. Akasema okay, umekuja. Sasa mzee sikiliza, umefanyia mzee wangu fadhili nyingi.
Amen.
Mimi nakuomba unipe moyo wa hekima.
Yes. Amina.
Nijue namna ya kuongoza hao watu. Nijue jinsi ya kuingia Suleiman peke yake.
Amen. Yes.
Soma Biblia.
Yes.
Na Daudi baba yake.
Amen.
Ila Suleiman ilikuwa too much. Soma Biblia vizuri. Mungu anambia sasa kabla yako na baada yako hapana bwana mwenye uwezo kama wewe.
Yes. Amen.
Ndio maana nimeoa wanawake 10. Sio mchezo.
Yes.
Wewe mmoja bila kutoa macho. Huku 1700 wa ndoa na vidampa 300.
Amen. Ay, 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 ay.
Alafu wote alikuwa anawapa chakula. Wewe mmoja tu unaweza kutoka.
Hapo, hapo.
Kwa nini nimetajirishwa kwa mali?
Yes.
Akisikia mtu marhaba, nendeni kwenye zizi, chukueni ng'ombe hata 20 kauzeni.
Amina.
Watoto sio wa moja chumvi.
Yes. Aya.
Hakuna jitu aliyoshiba.
Amina.
Maana mzee anavyo.
Amina.
Amevipata wapi?
Yes.
Alijua kumleta Mungu, akaongea na Mungu, akafanikisha mambo.
Amina. Yes. Amina. Yes.
Halo?
Amen.
Mtikise mwenzako usilale bwana.
Usilale Bwana, usilale.
Mwambie hata ujumbe huu unalala, mwambie wewe umelogwa.
Maajabu, maajabu makubwa.
Unaweza ukalogwa hapa hapa kanisani.
Yes, aya.
Halo tena.
Hello.
Halo tena.
Amen.
Mwambie mwenzako mlete kwanza, alafu mweleze.
Mlete kwanza.
Wewe unatoka mwenyewe ndio bwana.
Yes.
Mungu ana kwanza unachosha. Watu wanachoshana.
Kabisa.
Mungu utaambiwa hamna. Ukasema yani kwa kweli hapa.
Kelele, kelele. Yes.
Kuna majamaa ya Biblia inasema anasikia manukato.
Amina.
Manukato ya kafara.
Amen.
Anasikia uvumba unakuja.
Yes, yes.
Anasema na. Kwa nini ulimwengu wenyewe ulivyosetiwa ulisetiwa hivyo?
Amina. Yes.
Na ndio maana mtu kama mtu kutoa hata tusipoomba vitu vinafanyika.
Amina. Yes.
Kwa sababu hii ni sheria ya ulimwengu wa imani, sio propaganda.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia watoaji na angalia waso watoaji.
Yes. Amen.
Watoaji wanacheza kwenye matatizo, lakini wanatokaga hapo na ng'aa zaidi.
Amen.
Alikuwa mweusi kikafa na ng'aa zaidi.
Yes, kabisa.
Lakini mtu anakaa kwenye jambo anapiga maombi. Amepiga 21 za Danieli, akasema hamna Bwana. Akapiga za Musa 40, akasema bado.
Yes.
Akapiga 40 za Elia.
Amina.
Vitu vimenasa namna hii.
Yes.
Oh, punguza wewe, weka kafara.
Ay, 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 ay.
Ukiweka kafara utaona mambo.
Yes. Ay, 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 ay.
Wewe uliwahi kumwona wapi Ibrahimu amefunga 40?
Hapo
Uliwahi kumwona wapi Ibrahimu yuko mlimani amepiga 40? Uliwahi kumwona wapi?
hakuna, hakuna.
Halafu ni tajiri la kufa mtu. Lina mali ya kufa mtu. Ibrahimu alikuwa anacheza na madhabahu.
Yes.
Hana zaidi ya hicho. Alipotoka hapo, alipotoka sehemu nyingine, alikia anapofika, kabla ya kufanya chochote, anajenga madhabahu.
Amen. Kafara. Kafara.
Na kama unavyoelewa, hakuna madhabahu bila kafara.
Yes. Amina.
Haiko.
Haipo.
Anaweka madhabahu, anaweka kafara, anaanza kuwatawala watu.
Yes. Yes.
Ndio maana alitawala Mashariki ya Kati.
Amina.
Sio longolongo, hawezi kumiliki mji.
Yes. Amina.
Kuna Mungu ya Mungu. Kuna watu wamefikia watoto wanaondosha. Wewe unapenda kienyeji, lazima kafara.
Hapo. Yes. Aya.
Eti ushindane na mtu ambaye mtoto wake tunakuona
Haiwezekani, haiwezekani.
mtoto wake, halafu baba nani sasa huyu hapana, mtu ameweka mtoto wake ndondosha. Ndio maana lazima upigwe tu.
Yes.
Unaona anakupita, yani utakuja na kupita, una kile kipikipiki cha zamani kiwatu kwa kile kibovu, unapitwa na malikapolo.
Ay, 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 ay. Yes.
Na yule mali ama Freemason, wacha wewe unayo njia rahisi, kila uelewi si kwa dhabihu, ndipo Bwana anaongea kwenye maisha yako.
Ah. Amina. Yes. Amina. Yes. Are you? Yes.
Wewe ndio kufunga na kuomba kufunga dhabihu, subiri nibebe tumbo.
Yes.
Mimi niko kwenye siku ya sifunge. Mimi hapa niko na wiki siku ya ile ya nne, niko kwenye mfungo.
Yes. Yes.
Na siachi leo wala kesho. Na nimepiga 24 zile kama kawaida, naendelea.
Amina.
Tangu hujaanza na nimefunga na kesho, na hata leo nimefunga, na jana nimefunga, na mwezi wote nimefunga.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Sijui namaliza lini.
Yes.
Lakini mimi najua sheria.
Amina. Yes.
Ili utekele jambo, kuna kitu kifanyike.
Yes.
Muulize mke wangu. Kwa nini ujumbe umekuja? Kwa nini ujumbe umekuja? Wakati niko nyumbani, nimekaa chumba cha maombi. Roho wa Mungu akaniambia toka nje.
Yes.
Nilipotoka nje nikafungua kigeti cha nje. Wakati natoka nje nikazunguka kwenye fence hivi, nikamwona mama mmoja anatafuta kuni.
Yes.
Amevaa nguo mpaka hapa, huku juu hana nguo kabisa. Ni bibi mzee, Alafu Mungu akaniambia, nimekutoa chumba cha maombi muangalie yule.
Yes. Amen.
Akasema chap chap. Toa kafara pale.
Yes.
Toa dhabihu pale.
Yes.
Nikija kwenye pochi. Nikaona ile toshi. Nikamfuata mke wangu nikamwambia, mama, hebu niongeze hela hapo. Huyo hapo. Hebu niongeze hela hapo.
Yes.
Alafu nikaenda pale shambani nikamwambia, vipi? Leo ukale samaki na sato.
Amen.
Pamoja Yesu.
Yes. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Yes.
Alafu naanza kupokea divine intelligence. Unaanza kupokea vitu.
Amen.
Hata ufunuo hauji kienyeji.
Yes.
Hautokei kienyeji. Kuna jambo ulitende, unakaa mahali, halafu unajitengeneza, halafu una connect kwenye mbingu.
Yes. Yes.
Unapata ujumbe, ukiusema unasema mimi nimeona saa ya kutoka sasa.
Yes. Yes.
Unaongea ujumbe, mtu anasema aya, umaskini kwa haki.
Ay, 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 ay.
Maana kuna njia ya kutoka.
Yes. Yes.
Hello?
Amen.
Hello tena.
Amen.
Hello tena.
Amen.
Hello tena.
Amen.
Nikueleze jambo.
Amina.
Ukifanya kitu chochote kikubwa kinashika moyo wa huyo unayemfanyia.
Yes. Amina.
Ndio.
Yes.
Oh, Mungu labda anawapenda wengine, utalalamika. Mungu hana upendeleo. Ila vitu vyako vinakupa upendeleo.
Amen. Yes.
Okay, sikiliza nikwambie kitu.
Kabisa.
Hii principle ni ajabu sana. Siku moja mzee Isaka anazeeka, amezeeka, anakaribia kufa.
Amen.
Akamwambia mtoto wake Esau, mwanangu, natarajia kufa, lakini sasa ninao baraka hapa, nataka nikubariki kabla ya kufa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu hiyo, chukua mata yako, chukua upinde wako, nenda porini, kaniwindie mnyama mzuri, njoo hapa nitengenezee chakula namna ile niipendalo, ili roho yangu ile ifurahi ikubariki.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina. Amina. Yes. Aya. Roho ifurahi.
Sasa mimi nitamuuliza Ibrahimu, mimi nitamuuliza Isaka.
Yes. Yes.
Isaka ndio. Esau ni mtoto wako?
Amen.
Ndio. Yakobo ni mtoto wako? Ndio. Mpaka ale ndio mbariki.
Hapo.
Atakwambia ndio, maana baraka ziko nazo mimi ziko kiroho.
Yes.
Ndio maana akamwambia roho yangu, maana roho ni ya kiroho.
Amen. Amen.
Roho yangu ile ikifurahi kubariki.
Yes. Yes.
Kwa nini? Sio mimi mwili, ila roho yangu ikifurahi.
Amen. Yes.
Kuna kitu kikitekenya, kikicheka, kinaachia sumu.
Amen. Yes. Amen.
Anaelewa, anasema kuna kitu kikichokonoa, ukikichokonoa kitu kinapandisha sumu, kikifika temu ya kutema, kikikutemea, umepokea.
Yes. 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 Aya.
Mama mwanamke mjanja Rebeka akamwambia Yakobo, Yakobo mwanangu, nimesikia taarifa ya Isaka.
Amen. Yes. Yes.
Isaka amefufuka macho, anataka kufa, lakini nimesikia namwelekeza kaka yako Esau, na nimejifunza kitu.
Yes. Yes.
Kwa nini naye Rebeka?
Amen.
Kwa nini Rebeka?
Amen.
Wewe Rebeka nakuuliza swali, kwani Esau sio mwanao?
Yes.
Kwani Yakobo sio mwanao? Mbona umechakachua?
Sasa.
Angekueleza Rebeka, Esau Yakobo yuko na mimi masaa yote, ila Esau ni mhangaikaji, wacha akahangaike, nitatenda kwa yeye aniheshimuye.
Yes. Amina. Amina. Yes. Aya.
Kaende kitunguu yupo, kaende kisu yupo, Esau yuko porini.
Yupo. Amina na wina. Yes. Aya.
Akamwambia nimesikia. Sasa mwanangu sikiza, chap chap, tunaomba tupindue meza, tupindue meza hii ya chap chap, kimbia bandari.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na mama anaelewa kuna kitu kisipofanyika baraka haiji.
Yes. Amen.
Akamwambia Yakobo, kimbia chap bandari, kaangalie mwana mbuzi tena laini vizuri, lete hapa, mimi nitatengeneza madikodiko hapa, nitaweka laini hapa, nitaweka vitu hapa, nitaweka vinega hapa, nitaweka vitu hapa.
Amen. Yes.
Mzee akipiga teke ya kwanza, atawa kwa na mwanangu.
Amina. Yes. Ay, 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 ay.
Alipomaliza kutengeneza, akamwambia peleka.
Amina. Yes.
Yakobo akamwambia mama, mimi sina malaika, mimi bwana niko soft kama mbongo, sina maneno kama Mwarabu.
Amina. Sina. Yes, yes.
Akamwambia subiri, lete ule ng'ombe ule mbuzi.
Yes.
Akamvalisha, akamwambia nenda sasa.
Yes. Amina.
Alipofika kwa Isaka, Isaka akasema, Yakobo akawa pretend, akasema baba yangu, mwanao Esau nimerudi.
Ndio. Yes. Amen.
Sauti ni ya Yakobo, lakini mimi njoo karibu, njoo niguse, maana mimi najua Yakobo ni soft, Esau ana manyoya.
Sogea. Amina.
Sogea.
Amen.
Alipofanya kwenye mikono akasema ni manyoya, lakini kama hii sauti ni ya Yakobo, lakini huu mwili ni wa Esau.
Yes. Sauti ya Yakobo. Yes. Amen.
Yes.
Anyway, weka msosi hapo. Mzee akapiga kijiko cha kwanza cha pilau cha wali uliowekwa vitu.
Yes. Yes.
Alipopiga akasema, kila penye manono ya nchi patakuwa mahali pako, na ndugu zako wote watakutumikia.
Mm. Mm. Eh. Yes. Mm.
Nimekubarikia mbaraka wa mbinguni na mbaraka wa duniani na mbaraka wa vilindini.
Yes. Amen. Amen.
Nenda ukastawi.
Amen.
Nimesikia furaha, imeisha hiyo.
Yes. Amen.
Saa ya Esau anaingia kichwa maji,
Mm. Amen. Mhangaikaji.
anakuja, baba yangu, nimekuja.
Yes. Mm.
Nani huyo tena?
Mm.
Mimi mwanao Esau.
Eh.
Haya,
Eh, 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 eh.
haka kakicheko kanatokeaga mara moja,
Amen. Yes. Akajirudi.
akajirudia.
Amen.
Amechekesha kwa kucheka sasa hivi kwa pretender, lakini kama ilikuwa original ilivyomchekea Yakobo, hiki cha pili kitakuwa sio chenyewe.
Mm. Amen. Yes. Amina. Amina.
Akasema sasa baba yangu nifanyeje? Hata mimi nishampa Yakobo, nishampa vyote, na wewe utakuwa mtumwa wake.
Mm. Amina. Yes. Yes. Ay, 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 ay.
Esau chini.
Amen.
Baba, mna baraka nyingine ukanibariki.
Mm.
Akasema sikiliza, utakapoponyoka ukilivunja ile ukongo la Yakobo umestawi, ila ukishindwa utakaa chini yake mpaka unazikwa.
Mm. Amen. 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 Yes. Amen. Amina.
Kwa nini?
Yes.
Yakobo amefanya kitu kimechekesha roho yangu na siwezi kucheka tena.
Yes. Mm. Amina.
Sio mimi ninayechekesha, ila ni vitu vinavyoletwa vinachekesha.
Yes. Amen. Amina. Yes. Yes. Mm. Mm.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hebu hivi Ibrahimu atakueleza. Siku moja ako katika nchi ya kwake ametulia mchana hivi.
Mm. Yes.
Amekaa namna hii. Biblia akawaona wageni wanakuja.
Mm. Yes. Mm.
Alipowacheki akasema wale wageni ngoja nikawakarimu.
Mm. Mm. Yes.
Akasema akatoka mbio akawasujudia, karibu bwana zangu, karibuni nyumbani kwangu, mnawe miguu, ni watu, mnawe miguu, angalau basi niwape hata maji mnywe, angalau basi angalau nichinje hata kanyama angalau mle.
Mm. Yes. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
At least.
Amen. Mm.
Wale majamani malaika, lakini wana miili ya watu na wana miguu kama ya watu na wana mavumbi miguuni.
Amen. Amen. Yes.
Akasema twende basi.
Mm. Yes.
Walipofika akasema bwana zangu, naomba basi angalau kaeni hapa nihimize chakula kidogo mle.
Yes. Mm. Amina.
Wale majamani malaika fanya hivyo. Jamaa tule tufanya hivyo.
Mm. Yes.
Ibrahimu akamtuma mtumwa wake akaenda zizini akaandaa chakula.
Amen. Yes.
Wakati wanapiga msosi,
Mm. Malaika hao.
kumbuka hawa hawajatumwa kwa Ibrahimu.
Yes.
Mkumbuke vizuri, hawajatumwa kwa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Walikuwa na safari yao ya kwenda kuichoma Sodoma na Gomora.
Yes. Yes.
Hawajatumwa kwa Ibrahimu.
Amen. Mm.
Wakati wanapiga msosi, kwenye msosi tena mmoja akakaa, huyu jamaa sio ana jambo gani ndani?
Yes. Mm. Hapo. Yes. Mm.
Akamwambia mke wako yuko wapi? Sema yuko jirani, yuko jikoni.
Mm.
Sema najua hamna mtoto. Anapiga vitu vimeloea, vimechekesha kitu.
Mm. Vimetekenya kule.
Hamna mtoto humu ndani.
Yes.
Yaani kweli sasa bwana, mwakani majira kama haya.
Mm.
Mkumbukeni hawa hawajatumwa kwa Ibrahimu.
Amen.
Wamepewa vitu vinawafanya wafunguke.
Yes. Amen.
Mwambie vitu vinamfungua mtu.
Mm. Ay, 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 ay. Yes.
Wewe unataka kupata siri.
Amina.
Unataka kupata siri. Halafu unakuja tu haupati siri.
Mm. Hapo.
Mpaka ufanye jambo, sio unafunguka.
Yes. Yes.
Wakafunguka.
Mm.
Wakamwambia next year majira kama haya mkeo atashika mtoto.
Yes. Yes. Amina.
Sara akasema
Eh, eh, eh. Eh, na uzee huu.
amecheka.
Eh, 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 eh.
Amecheka sana. Akamwambia cheko Sara umecheka.
Amen.
Kwenye uzee huu kweli, kwenye uzee huu.
Mm.
Akamwambia ni jambo gani la kumshinda Bwana?
Alipo.
Haikutosha pale.
Yes.
Washakula vitu vya watu ndani kwa Ibrahimu.
Mm. Mm.
Wakati wanaondoka kwenda Sodoma na Gomora.
Amen.
Kumbukeni Sodoma, Lutu yupo ndugu yake Ibrahimu.
Amen.
Wakati anaelekea Sodoma, yako anapiga bado namna hii.
Mm. Yes.
Jamaa mmoja akasema, jamani, tusimfiche huyu jamaa.
Mm. Yes.
Huyu watu simfiche.
Amen.
Wanaendelea kufunguka jamani mzee. Hakuna kuficha bwana. Sisi sio wenzako.
Yes.
Sisi ni malaika.
Amen.
Ingawa tumekula ila sisi ni malaika.
Amen.
Na unaweza tuona hapa tunaenda kushughulikia Sodoma na Gomora.
Amen. Mm. Amina.
Ila unatuambiaje?
Amina. Eh, eh, eh.
Yaani ana assignment kutoka mbinguni, lakini wanamhoji Ibrahimu, unatuambiaje kwa habari ya Sodoma na Gomora?
Wamekula hao. Mm. Yes.
Kwa nini wameshakula vitu vya watu?
Box nzuri ya samaki.
Yes.
Mpatie mara ya kwanza, mpatie mara ya pili, mpatie mara ya tatu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama apige simu, utashangaa tu.
Yes. Ay, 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 ay.
My friend, how are you my friend?
Hey, hey, hey.
Sio my friend, umekamata moyo, maana vitu hushika moyo.
Yes. Yes.
Na hilo ni neno la Bwana.
Amen. Vigelegele kwa mama hakuna, hawa wapo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Nisome kitabu cha Wafalme hapa haraka haraka.
Yes.
Wafalme wa pili sura ile ya 4. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ile ya 17. Soma chap chap. Hiyo habari ya wageni wa Ibrahimu utaandika kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza mpaka 18. Nimeacha kuisoma hiyo sababu ni ndefu. Utaandika Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Ndio hiyo Ibrahimu alipotoka na hao wageni. Lakini somea haya maandiko. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 8. Soma haraka haraka.
Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 8.
Mpaka wa 16 mstari 8. Tusome haraka haraka.
Maandiko yanasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta.
Neno la Bwana likamjia kusema, Mungu anaongea na Eliya, anamwambia ondoka